Njema au mbaya, siku hiyo ndugu yangu itawekwa wazi. Kuna siku iliyoko twasubiri, ni karibu. Siku hiyo siri zetu zitafichuliwa. Kila tendo ulilotenda, iwe njema au mbaya, siku hiyo ndugu yangu itawekwa wazi. Siku hiyo ni siku ya kutisha kwa wale wote walio mkataa Mwokozi. Tena siku hiyo ni siku ya furaha kwa wale wote walio mpokea Mwokozi. Kila jina siku hiyo litaitwa na matendo yako yote yataletwa. Utajibu nini? Utajibu nini? Mbele ya mahakama iliyoko, Mungu mwenyewe akiwa ndiye hakimu, utajibu nini? Utajibu nini? Kila jina siku hiyo litaitwa na matendo yako yote yataletwa. Utajibu nini? Utajibu nini? Mbele ya mahakama iliyoko, Mungu mwenyewe akiwa ndiye hakimu, utajibu nini? Utajibu nini? Hiyo bali ndugu yangu, dalili zote zinaonyesha mwisho wa mambo yote ukaribu. Yachunguze matendo yako, ufanye uamuzi leo, mambo ya kesho huyajui. Njoo. Siyo mbali ndugu yangu, dalili zote zinaonyesha mwisho wa mambo yote ukaribu. Yachunguze matendo yako, ufanye uamuzi leo, mambo ya kesho huyajui. Njoo. Bado kitambo tu, twapaswa kujitakasa, siku hiyo ikifika, tuwe tumetakasika. Mwokozi Yesu akija, tumulaki kwa furaha. Karibu sana Mwokozi, njoo utuokoe. Bado kitambo tu, twapaswa kujitakasa, siku hiyo ikifika, tuwe tumetakasika. Mwokozi Yesu akija, tumlaki kwa furaha. Karibu sana Mwokozi, njoo utuokoe. Bahari na milima itamkimbia, akija na utukufu wa Babaye. Je, utasimama au utakimbia? Lakini wateule wake siku hiyo walioandikwa kitabu cha uzima watarukaruka na Jina siku hiyo litaitwa na matendo yako yote yataletwa. Utajibu nini? Utajibu nini mbele ya mahakama iliyo? Mungu mwenyewe akiwa ndiye hakimu, utajibu nini? Utajibu nini? Bahari na milima vitakukimbia, akija na utukufu wa Babaye. Je, utasimama au utakimbia? Lakini wateule wake siku hiyo walioandikwa kitabu cha uzima